Ndio maana huwa nawashangaa watu. Unakuta mtu amejing'ang'aniza kujiconnect na watu. Watu wengine achana nao. Unajua kuna mtu unaweza ukamng'ang'ania hana hata toka mwaka umeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 hajawahi kukununulia hata soda. Lakini ni shoga yangu, shoga yangu, kwa nini piga chini? Amen. Kuna marafiki wengine ni maparasite. Piga chini. Kuna watu wengine unakaa mwaka mzima, mwaka mzima hajawahi kukupigia, wewe ndio kumtafutaga tu. Kwa nini piga chini? Hello. Kuna watu wamejaa wivu na husda. Okay, unajua kuna watu wengine tunajibana maisha yetu, hauli, unakula kamlendo na hangaika, wakikuona umeanza kung'aa, eti wanaanza kuchukia, chukia sana. Nilikuwa na moja, utaona napanda tena daraja. Na Mungu alivyokuwa ni mwema, mara zote unayemchukia kama hana hila moyoni, kesho utamwona anapanda juu katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Biblia inasema ya kwamba Yesu anasema ya kwamba atakayenichagua mimi hatakuwa kama alivyosema. Amen. Tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya Bwana. What's wrong with you? Amen. Kuna watu wanalalamika, Renatus anajidai, anajidai. Acha nijidai, niliteseka, mlinitesa sana. Hallelujah. Anajidai na najidai kweli. Ndio, kwa sababu Bwana nilikuwa ameniokoa, nikasema Bwana nitaenda na wewe. Hatua moja, hatua ya pili, hatua ya tatu, niko hivi nilivyo kwa sababu ya Bwana. Yoshua anawaambia mambo haya, mtahangaika hivyo mpaka lini? Na mimi siku ya mwaka mpya niliwaambia kanisa, niliwaambia hakuna kusherehekea mwaka mpya. Nataka kila mmoja akakae na familia yake, mjiulize huu mwaka unaoisha tumefanya nini nyumbani? Sio tu mwaka mpya, mwaka mpya. Umefanya nini nyumbani? Nikamwambia mkakae, mjiulize hivi maisha tulikuwa tumepanga kuyaishi mwaka 2020 ndio tulioyaishi? Mwaka mpya umepita, unakula matembele yote, mwaka mpya wapi? Mwaka mpya tumeshikia, tunaenda kwenye mkesha, tunaenda kwenye mkesha. Umeaccomplish nini mwaka uliopita? Amen. Amen. Siku nimekaa ile siku saa 6 usiku nasubiri birthday yangu. By the way, it was my birthday. Nilikuwa nimetulia pale na familia yangu. Niko nimetulia, nikawa naangalia nyuma, nikamwona Richi anaendelea kukua kiroho, sema amina. Nikamwona Dangwa kule anaendelea na yeye, nikaona ni mafanikio. Nikaangalia uchumi ambao Mungu amenipa, nikaangalia mambo mengi, nikajikuta mpaka nimezidi mipango ya mwaka jana. Kwani nisitoke nje, nasema mwaka mpya, nikatoka na nje. Sasa wewe unashangilia mwaka mpya, hata kuku tu hujafuga. Zaidi ya kumchamba mmeo sana sana, hayo ndio umevuna mwaka uliopita. Sokombeza mwanaume mpaka anakaa kimya mwaka mzima. Shindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Yoshua anasema chagueni. Huu ni mwaka wa kufanya uchaguzi sahihi. Ni mwaka wa kufanya uchaguzi sahihi. Na mkishindwa ninyi, wako watakaochagua sahihi. Kuna watu mnawadharau hapa, lakini siku inakuja wakichagua kwa usahihi mtawabebea Biblia nyinyi. Na ndio maana mimi mtu akija kunibebea Biblia nampa zote mpaka na simu. Nimebeba mno za wenzangu. Nini? Uchaguzi sahihi. Ndio. Chagua kwa makini bana. Duniani hapo unaweza ukauziwa mbuzi ndani ya gunia. Ndio. Amen. Pita pita tu vijana wanatepesha tu sijui nini nini. Ndio nasema kwamba nimepata ni msanii. Msanii. Msanii kwa hata kusaidia nini? Eti anajielewa, eti kisa anavaa viatu bila socks ndio kujielewa huko. Shindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unajielewa sana kisa katika sokota manywele. Eti nini? Anamkimbilia Diamond. Diamond.
Sugua sana. Amen. Amen. Dogo vipi? Kuja kuchagua. Mungu akubariki sana. Asante. Nenda kakae pale. Niko bado nahubiri, napiga kazi kwanza. Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimwambia mke wangu katika uchaguzi ulioufanya ulibahatisha sana. Ulibahatisha sana. Mimi najua kukea. I know. Mke wangu haemei, naemea mimi. Najua anataka kula nini, kitimoto nini. Huyu hapa dogo nilikuwa namwambia umeoa, niige mimi ninavyofanya, sema amina. Chagua, sio unakurupuka tu eti kisa kwa sababu umeona nani barua ya apostle, umekaa miaka 50 nyumbani umeshajichokea. No, chagua. Utalia. Utalia. Watakuombea wachungaji mpaka watavua na viatu na maji ya baridi watakupa uweke na mgongoni. Na bado ngoma iko pale pale. Watakuja manabii na manabii. Mpaka wengine utakuwa unawabeba na mgongoni, lakini kitu kiko pale pale. Chagua ni nani utakayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchaguzi wako ndio hatima ya maisha yako. Ndio. Kwa mfano mimi tarehe 1 nilisamehe wote, wote ninawadai wote, maana kuna watu hawataki kulipa. Nimewasamehe wote, sitaki jam moyoni, sitaki. Lakini nimewadelete wote. Sasa hivi naanza upya. Kama hujapata simu yangu, bado niko kwenye maombi kwa ajili yako. Sema amen kama unanielewa. Niko kwenye uchaguzi kwa sababu tunaongeza watu kwenye msururu, wengine hawana maana. Akija nyumbani, hata kama akikuta una deki, hadeki, anapitiliza kwenye TV. Utafikiri anajua bei yake. Anakaa, anakuuliza hivi hakuna chochote humu. Wewe shika na wewe daso deki. Watu kama hao piga chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwaka wa kikatili, lakini utaona faida yake. Sema amen. Utaona faida yake. Utaona faida yake. Watu mnashughulika na watu vichwani, hawana lolote. Unakuta mtu analia, anashughulika, kumbe mbeba mtu. Eti mimi nashangaa tu hata amenikatia tu mazungumzo. Sijamkosa, sasa nashughulika ni mtu amekukatia mazungumzo. Huyo kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Sema amen. Mtu akishakukatia hujamkosea, huyo jua ameshajiondoa mwenyewe. Piga chini, tafuta ukurasa mpya katika jina la Yesu Kristo. Akiondoka huyu, Bwana atakuletea mashariki, magharibi, kaskazini, watu watakaolia na wewe, watu watakaoteseka na wewe, watu watakaokutia moyo. Ukiwa na njaa watakuletea chakula, ukiwa mgonjwa watakuja kukuona. Sio hawa unaoshughulika nao. Chagueni. This is 2021. Don't waste your time for nothing. Stupid people. Kick them away. Na nimekuja kwa makusudi kumwaga hii sumu. Ili hata kama yupo kanisani. Kuna watu hapa kuomba, mzee Kanunu hawaombi. Wameshaka subiri tu kwamba kipindi cha maombezi. Ukimwambia kuja kuombea nani hata kupalilia kanisa haji. Ukimwambia hata kuna wageni basi amekuja upike haji. Ukimwambia sasa hiyo wa hivyo ndio maana siku zingine wanamwambia Mungu, laiti ningelikuwa na uwezo kama Mungu. Najua Mungu anakaaga na shetani. Mungu angenipa hata mapepo 7 nikayatunza. Na kaa nayo pembeni, alafu nakuna yalisha na kuyahudumu. Mungu unajua watu tunamwona shetani kwamba shetani anazungumza na Mungu. Unaweza kwamba ni mshtaki wetu. Wanazungumza vipi? Umemwona Ayubu? Nimemwona yupo kule, sio umembariki vipi? Lakini wanapiga story. Wewe unamfukuza toka toka, anaenda kwa Mungu anatulia, anapewa ugali. Amen. Sasa wanatamani Mungu anipe watu kama hao wanaojifanya unamuombea leo halafu haonekani kanisani, unayatunza. Mtu akipotea mara nyingi, kulingana na saikolojia yangu sasa ya utumishi katika hii miaka, akipotea siku ukimuona ujua na matatizo. Wewe subiri tu ofisini utamwona tu, baba naomba nikuone kidogo, namwambia karibu. Unaambia oya, leo utaondoka na mtu hapa. Oya akija yaani unasema ninasikia kitu natembea hapa ni kitu nafanya, pole sana, endelea kuomba, unalikabidhi jingine na weka kae kichwani.
Alafu unamwambia siku akiamua kutulia nitakuondoa, unayapaki mengine pembeni. Kungekuwa na adabu kanisani, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unataka kumuona Mungu, kuwa na uchaguzi sahihi, sema amen. Mchague Bwana hata kuangusha, na Mungu alibariki neno lake. Wangapi mmenielewa jioni ya leo? Amen. Simama mahali ulipo. Watu wa praise, hebu tumwabudu Mungu. Nataka kuingia kwenye operation sasa hivi. Amen. Tunataka tuingie kwenye nini? Sisi tunaanza na nini? Na importation. Amen. Nataka leo tuombe kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kumtumikia Mungu sana mwaka huu. Pita mahali hapa mbele. Watu wa sifa, naomba mkamate mic. Come on. Watu wa sifa, wale watu mnahitaji kumtumikia Mungu sana mwaka huu. Mmeona kama mwaka jana hamjatumika sawa, naomba mpite mahali hapa. Tunataka tuachilie roho kiu iliyoko ndani yetu tuihamishie kwenu. Bwana endelee kutumika nanyi.
Jesus.
Jesus.